Naam, tukiachana na taarifa hiyo, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema tayari serikali imeanza kutoa ajira katika kada mbalimbali baada ya kujiridhisha na namna suala la watumishi hewa lilivyoshughulikiwa. Akizungumza katika kipindi cha Tunatekeleza kinachorushwa na TBC, Balozi Kijazi amesema tayari Rais Dr. John Magufuli ameshatoa idhini ya ajira na taasisi na mashirika mbalimbali yanaendelea kuajiri.
Tuliofikia mpaka tarehe 31 Januari, jumla ya watumishi 19,708 watumishi hewa walibainika, na kwa mwezi hao wangekuwa mishahara yao ambayo wanalipwa hawa watumishi hewa ni takriban shilingi bilioni 19 kama pointi 8 hivi. Lakini tumeridhika na hatua tuliofikia, na Mheshimiwa Rais alishatoa idhini ya ajira kuendelea kufanyika. Hivi tunavyozungumza wapo watu, zipo taasisi zimeajiri. Kwa hiyo ile zoezi la kusitisha ilikuwa la muda ili kusafisha kwanza matatizo ya watumishi hewa. Hili zoezi la kusitisha uhamisho chimbuko lake ni uhakiki wa vyeti vya kidato cha 4, kidato cha 6 na vyeti vya walimu kwa watumishi wote. Lengo la zoezi hilo ni kuhakikisha kwamba hakuna watumishi ambao wameajiriwa aidha kwa kutumia vyeti vya kubushi ama kwa kutumia vyeti ambavyo sio vya kwao. Hili zoezi linaendelea bado na litahitimishwa mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu.
Amesema zoezi la kuhakiki watumishi hewa bado ni endelevu na litaendelea kuwa endelevu zaidi mpaka ifikapo mwezi Machi 30 mwaka huu, ili mtumishi yoyote ambaye atakuwa hajawasilisha cheti chake kwa ajili ya uhakiki atakuwa amejifukuzisha kazi.
319 wamekwisha bainika, lakini zoezi linaendelea. Takwimu kamili tutazipata baada ya kufikia mwisho wa mwezi wa Machi, na tumewafahamisha watumishi kwamba itakapofika mwisho wa mwezi wa Machi, kama hukuwasilisha cheti chako ama hukuwasilisha namba yako ya mtihani, maana wengine wanasema cheti kimepotea, sina cheti. Kwa hiyo tupe angalau namba yako ya mtihani. Tutakwenda NECTA kule baraza la mitihani, tutapitia kumbukumbu kule, tutabaini kwamba wewe kweli ulifanya mtihani mwaka huo na ulipata cheti cha hadhi gani. Hilo zoezi tutalifanya. Kwa hiyo itakapofika mwisho wa mwezi wa Machi, kama hukuwasilisha cheti ama angalau namba ya mtihani uliofanyia, basi ujue na utumishi wako ndio unakoma hapo.
Na kama hivi ndivyo.
Balozi Kijazi pia amesema zoezi la uhakiki wa watumishi ni endelevu na kwamba serikali itaendelea kuwachukulia hatua watumishi wanaokiuka maadili na kuwataka wananchi kuwaheshimu watumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu yao.
Naam.